Mimi naitwa Lilian Wenceslaus, ni mtaalam katika idara ya mionzi hapa katika hospitali ya St. Clare hospitali, na katika idara yetu ya mionzi tunatoa huduma nyingi zikiwemo huduma za kina mama. Katika idara ya mionzi tunatoa huduma ya ultrasound. Ultrasound kwa kina mama tuna uwezo wa kuangalia upande wa kizazi, pia tunaweza kuangalia upande wa matiti kwa kutumia ultrasound. Katika matiti tunaweza tukaangalia kama matiti yana uvimbe au yana changamoto gani kwa kutumia ultrasound kubwa tulizonazo. Lakini pia katika ultrasound hiyo tunaweza tukaangalia kizazi. Kizazi pia tunaangalia vitu vingi. Tunaweza tukaangalia katika kizazi, tunaangalia kama kizazi kina uvimbe, tunaangalia kama kwenye mirija kuna uvimbe, au tunaangalia kama kuna maji. Hayo maji huwa tukiyakuta tunaita kwamba mgonjwa ana PID. Huwezi ukaigundua PID mahali pengine, ni kwenye ultrasound tu ndio inatuonyesha kwamba mama ana PID au hana. Pia katika idara ya mionzi tunatoa kipimo kingine kina upande wa x-ray. Upande wa x-ray tunafanya vipimo maalum. Kwa mfano, tuna kipimo cha mirija ya uzazi. Kipimo cha mirija ya uzazi tunakuwa tunaangalia na kukisoma kizazi chote kwa ujumla, kwa nini mama hapati mtoto. Kwa hivyo tunamwekea dawa kwenye kizazi na wakati tunaweka dawa tunasoma kwenye x-ray kuona ile mirija ina shida gani, ni kwa nini hairuhusu mimba kupatikana. Kwa hiyo tukishaweka dawa inatuonyesha dawa inakwenda kwenye mirija na kizazi chote kwa ujumla tunakiona kizazi chake kimekaa vipi. Kwa hiyo tunakisoma kizazi kwa kupitia dawa tunayokuwa tumeweka. Hicho kipimo kinaitwa HSG. Lakini pia katika idara yetu tunatoa huduma ya mammography. Mammography ni kipimo cha matiti. Tukifanya kipimo hicho cha matiti tunaangalia pia mama ana changamoto gani kwenye matiti. Tunaweza tukaona kama kuna uvimbe, lakini bila kufanya vipimo hivyo hatuwezi kuona kama mama ana tatizo. Kwa hivyo wakina mama tunawakaribisha katika siku hii ya wanawake duniani. Tunaomba tuwakaribishe mje mfanye vipimo, kujicheki afya na kujua afya yako ni vizuri zaidi. Karibuni sana katika hospitali yetu ya St. Clare hospitali, na mimi pia napenda niwatakie heri ya wanawake duniani. Asanteni na karibuni.